Naitwa ndugu Emmanuel Mwaya, mkuu wa idara ya biashara kutoka Maendeleo Bank. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tunafahamu kwamba Maendeleo Bank ina sera ya kurudisha faida kwa jamii, lakini pia ina sera ya kuunganisha jamii katika kuweza kuwafikia watu wenye mahitaji. Kama tunavyokumbuka kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya benki, mwaka jana benki iliandaa mbio za hisani zilizoitwa Maendeleo Bank Marathon ambazo zilikuwa zina kauli mbiu inayoitwa Hatua ya Faraja. Katika mbio zile za mwaka jana, lengo lilikuwa ni kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya kusaidia vituo vinavyohudumia watoto wenye changamoto za afya pale katika hospitali ya rufaa ya KCMC, ambapo lengo lilikuwa ni kupata pesa kwa ajili ya kununua vitanda maalum vya kutunzia watoto waliozaliwa kabla ya wakati, yani njiti. Na pia lengo la pili lilikuwa ni kufanya ukarabati katika kituo kinacho lea watoto waliozaliwa na changamoto ya ulemavu wa akili na usonji, inajulikana kama Mtoni Diakonia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka jana tuliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na tuliweza kuweza kupata jumla ya milioni 120 ambazo fedha hizo zilielekezwa kwenye vituo hivyo viwili. Kwanza tuliweza kufanikiwa kutoa vitanda vya thamani ya milioni 60 pale katika hospitali ya KCMC ambavyo vimekuwa msaada mkubwa sana kwa wale watoto. Pia milioni 60 ambazo zilikuwa zielekezwe kwa ajili ya ukarabati wa kile kituo cha Mtoni Diakonia, bado tunazo kwa sababu wamiliki wa kituo kile wameamua kukihamishia kituo katika wilaya ya Bagamoyo, eneo linaitwa Kitopeni ambapo pana eneo kubwa zaidi ya ekari 13. Kwa hiyo pesa hizo zitapelekwa kule kwa ajili ya ujenzi. Benki bado tunazo hizo pesa kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa kwa kuangalia uzito wa jamii hiyo ambayo tuliihudumia mwaka jana, mwaka huu kwa mara nyingine Maendeleo Bank tumeandaa mbio za hisani tena ambazo bado tutaziita Maendeleo Bank Marathon 2024 zenye kauli mbiu Hatua ya Faraja msimu wa pili. Lengo ni lile lile, ni kugusa vituo hivyo viwili pale katika hospitali ya KCMC kwa ajili ya kununua vitanda hivyo maalum ambavyo vinaitwa kitaalamu infant baby warmer, vinavyomwezesha watoto kuweza kutunzwa katika hali inayofanana na tumboni kwa mama, kwa sababu hao watoto wanakuwa wamezaliwa kabla ya wakati, hawezi kuhimili mazingira haya ambayo mimi na wewe tunaweza kuyahimili. Na hivyo mwaka jana tuliona kwamba kulikuwa kuna uhitaji mkubwa ambapo katika hospitali ile ya KCMC zaidi ya watoto 500 wanazaliwa kila mwaka, lakini uhitaji ni mkubwa kuliko vifaa vinavyohitajika. Na kwa sababu hiyo hiyo watoto wengi wamekuwa wakifariki kwa sababu ya kukosa huduma mbalimbali ikiwepo hivyo vitanda na changamoto zingine. Na takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 25 mpaka 30 ya watoto wanaofika pale, yani watoto karibu 150 katika 500 wanafariki. Na moja ya sababu kubwa iliyotajwa ni ukosefu wa hivyo vifaa. Kwa tutapeleka pale msaada tena mwaka huu kwa ajili ya kusapoti wale watoto na kuokoa maisha hao watoto. Lakini pia tutarudi katika kituo hiki cha Mtoni Diakonia. Sasa safari hii haitakuwa ukarabati tena, lakini itakuwa ujenzi wa kituo hicho kipya ambacho kitapatikana pale Bagamoyo. Kwa hiyo tunatarajia marathon hiyo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024 hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Farasi.
Pale Oysterbay, na tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mbunge Kassim Majaliwa Majaliwa amethibitisha kuwa mgeni rasmi katika tukio hilo. Na tayari tumeshaanza maandalizi yote yamekamilika, na sasa hivi tunaendelea na usajili wa hiyo marathon, na tunauza zile marathon kits kwa jumla ya shilingi 35,000, ambapo sasa hivi unaweza ukajisajili kupitia website ya Maendeleo Bank ambayo ni www.maendeleobank.co.tz. Ukiingia pale utaona Maendeleo Bank Marathon, utafanya usajili kwa urahisi na baadaye utapata control number ambayo utaitumia katika kuweza kulipia hiyo marathon yako. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuomba umma wa Tanzania na watu wote wenye nia njema waweze kuungana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunasaidia watoto hawa ambao wote tunakubaliana kwamba wana changamoto kubwa na hakika wanatuhitaji sisi. Sisi Maendeleo Bank tunasema mbio zako ndio pumzi yako ndio faraja yao. Ndio maana ya hatua ya faraja, tupeleke faraja kwa watoto hao.